Sasa niwaombe tuende pamoja. Kama ambavyo nimekaribishwa kuwa nitakuwa na kipindi cha matoleo, lakini tutaenda mbele zaidi katika kujifunza mambo mengi. Lakini tunatamani kwa sababu hapa hatutawaliwi na sheria ya Wamedi na Wajemi, nitawaalika tutasoma somo la matoleo, alafu tutakuwa na somo ambalo lipo tutakuwa tutajifunza. Kwa niwaalike tu wale ambao ni wenyeji, na kama kuna chombo cha sadaka kiweze kuletwa hapa mbele. Mtu yoyote ambaye amekuja na matoleo tutakuja kutoa na kuweka katika kifaa hicho. Kama wenyeji wale ambao hawana bahasha wanaweza akapatiwa, na tutaanza kutoa kabla ya kuendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Natamani nisome mafungu mawili ili nipate kukuelekeza, ili na wewe unayetoa ambaye ulikuwa haujui upate kuelewa kwamba katika kitabu cha Kutoka 25 watu waliitwa kipindi cha zamani kutoa matoleo, na matoleo yale yalikuwa nafanya kazi ya kujenga hema takatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini katika Agano Jipya leo hatuna hema inayojengwa duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na tumejifunza kanisa ni watu. Kwa hiyo hema inayojengwa duniani kama hema takatifu haipo, bali iko mbinguni, hema ambayo Bwana wetu Yesu Kristo ameingia. Ukisoma kitabu cha Ufunuo 11 mstari wa 19 inaeleza hivyo, na Waebrania sura ya 9. Sasa leo matoleo ambayo yanatolewa ni kwa ajili ya kufanya kazi ya Injili, kama ambavyo tunavyosoma kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 14. Na ninapenda somo hilo unisomee.
Wakorinto wa kwanza
9
sura ya 9
mstari wa 14.
Na mstari wa 14. Wakorinto wa kwanza 9:14.
Ndio.
Neno la Mungu linasema,
Kama kuna mtu ambaye angeliweza kusogea kwa ndugu yetu hapa akawa anamsaidia kusoma kufunua Biblia.
Neno la Mungu linasema,
Sogea kwa mpendwa wako hapo. Soma sasa.
Nasoma.
Ndio.
Nao wenyewe
9:14.
9:14 nasema, nao wenyewe wakiomba dua kwa ajili yenu. Wakorinto wa kwanza, ngoja.
So, ninataka kushangaa.
Samahani.
Sema labda Biblia yangu nilionayo
9:14 Wakorinto wa kwanza, neno la Mungu linasema, na Bwana vivyo hivyo ameamuru kwamba wale waihubirio Injili wapate riziki kwa hiyo Injili.
Kwa hiyo katika Agano Jipya ikaamuliwa hivyo, kwa sababu hakuna kazi nyingine ambayo Bwana wetu ametupa hapa duniani zaidi ya kuhubiri Injili. Akaamuru wale wanaoihubiri Injili wapate riziki kwa hiyo Injili. Kwa hiyo leo sisi hatuna warawi ambao wanahudumu kwenye hema duniani hapa, badala yake tuna wahubiri wa Injili. Wahubiri hao wa Injili wanaweza wakawa wachungaji, wahubiri hao wa Injili wanaweza wakawa wainjilisti, wahubiri hao wa Injili wanaweza wakawa manabii na kadhalika, kama ambavyo Mungu amegawa karama katika kanisa lake. Kwa hiyo yoyote ambaye anapeleka Injili, anayepeleka Injili, Bwana akaamuru kwamba wale waihubirio Injili wapate riziki kwa hiyo Injili. Kwa hiyo kazi ya matoleo yanayotolewa sasa hivi ni kutegemeza watendakazi wa Injili, wale wanaopeleka Injili wanapeleka. Kwa hiyo nilitamani hayo mafungu yapate kueleweka hivyo, kwa kuwa Mungu ameagiza. Basi mtumishi utaniwekea betri, naona imeisha.
Twende, tuendelee. Tuendelee.
Basi ninatamani ni tupate kuomba sasa ili tuendelee na somo ambalo liliopo, tupate kuwa na huduma hii ya matoleo. Tutaanza na huduma ya matoleo halafu baadaye tutaendelea na somo. Umeshanielewa? Basi tuombe.
Baba yetu mwema wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ulituwezesha kufanya kazi kwa siku 6. Na sasa wakati huu tunatamani tukutolee katika vitu ambavyo umetupatia. Tunaomba kwa kuwa wewe umetupatia, tuwezeshe na kupokea hiki ambacho tunakitoa ili kiweze kufanya kazi yako. Baba wa mbinguni, tunakushukuru tukiomba uendelee kuiwezesha huduma yako na kazi yako ili iendelee kufanyika. Tunaomba kwa jina la Yesu, amina.
Amina.
Kuna wimbo wa namba 121. Wakati tunatoa haya matoleo tunaweza tukawa tunaimba tukiwa tumesimama, tunaweka matoleo haya. Namba 121. Mwalimu wa nyimbo, hebu utuongoze.
Wimbo nambari 121.
Wale wageni wetu ambao wametutembelea hapa wenyewe wanaagizwa tu, wanaweza wakatoa chochote walicho nacho kama wamebahatika, lakini wasije wakapata wasiwasi. Usije ukapata wasiwasi kadiri atakavyo kujalia Mungu. 121.
121.
Patie maiki atuongoze mtumishi.
Katika wenye dhambi tatu. Katika wenye dhambi ndimi mkuu wao, ila Yesu akaja, kwa dhambi alikufa, akamimina damu ni upate uzima. Ajabu pendo lake, pendo lililo kuu, pendo lisilo mwisho, lidumulo milele, hata lililokufa, ingawa sikumpenda. Tunarudia ubeti wa pili. Ajabu pendo lake, pendo lililo kuu, pendo lisilo mwisho, lidumulo milele, lililonitafuta, ingawa sikumpenda. Ingawa ni mbaya, Kristo ni vyote kwangu, ajua haja zangu, huzuni zangu zake, hata katika vita akiwapo salama.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Basi tunaweza tukakaa. Tunaweza tukakaa. Sasa tuingie katika somo letu. Nilitamani niwapitishe hapo kwenye hayo mafungu ili basi mpate kujua kwamba hii huduma ambayo inafanyika ni kwa ajili ya kazi ya Mungu. Hakuna msimamizi wa kundi ambaye anaweza akaruhusiwa kugusa hapo. Watu wengine wanaweza akaona kwamba huduma hii imeanzishwa hapa. Kwa hiyo akina Ernest Tano sasa watanufaika na matoleo. Haipo hiyo katika kanisa la Mungu. Matoleo yana kazi maalum ambayo inafanyika. Kwa niwaombe niwakaribishe, tutakuwa na somo linalozungumzia Damu ya Yesu. Andika tu katika Biblia nani, katika karatasi yako uandike damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Damu Damu ya Yesu.
ya Yesu.
Natamani tuweze kulielewa somo hili ili kila mtu lipate kumfaidi. Wageni wetu karibu ambao mmetutembelea. Nawakaribisha sana kwa sababu nyumba ambayo huwa inatembelewa basi inatembelewa inapata wageni, hapo kuna baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini ukiona mji tangu umeujenga hawajawahi kukanyaga wageni, manake wewe inabidi ujichunguze, yawezekana ukawa una kasoro.
Ndio.
Au yawezekana, maana kuna watu leo wanaweka mabango hata mpaka katika familia. Sasa kuna mtu anazuiwa tu akiona hivi haingiagi hapo kwa sababu ule ukuta ulioko hapo unamtenga. Bwana asifiwe.
Amina.
Hata zamani walikuwa waingii wageni kwenye nyumba ya iliyokuwa imejengwa katika taifa la Israeli. Kwa hiyo mgeni alikuwa haruhusiwi kuingia mle, maana alihesabika kwamba huyo hastahili. Sasa damu ya Yesu, kuna mambo ambayo tutayazungumzia hapa, na msomaji, nilikuwa natamani usomee kitabu cha Waebrania sura ya 9 mstari ule wa 14, unisomee hapo ili tuanze kuangalia somo hili linataka kutufundisha nini siku hii ya leo.
Kitabu cha Waebrania sura ya 9 na ule mstari wa 14.
Soma.
Neno la Mungu nasema, basi si zaidi damu yake Kristo.
Tunaambiwa hapo kwamba basi si zaidi damu yake Kristo,
ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa,
ambaye kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kuwa sadaka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mfundishaji wa somo aliyetoka aligusia mwanzoni kwamba zamani Musa aliambiwa ajenge hekalu, na hekalu ambalo Musa alilijenga lilikuwa lina vyumba viwili. Lakini lile hekalu lilijengwa kwa sababu gani? Hekalu lile lilijengwa kwa sababu kubwa ambayo ilikuwa inafanyika mule, ni sababu ya upatanisho. Mungu alikuwa anakuja pale katika ile hema kwa ajili ya kukutana na wana wa Israeli ili kufanya upatanisho. Na kwa sababu hiyo kuhani aliingia kwenye chumba cha kwanza kwa ajili ya kuyatimiza mambo ya ibada, na katika chumba cha pili kuhani mkuu alikuwa anaingia mara moja kwa mwaka. Lakini kuhani aliingia kwa ajili ya kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuhani hakuwaga anaingia tu mle mikono mitupu kwenye zile vyumba viwili vyote. Chumba cha kwanza, kama mwenye dhambi katika taifa la Israeli alitenda dhambi, alitakiwa alete mnyama, kondoo, mbuzi au ng'ombe, kulingana na dhambi ambayo ameitenda. Kulikuwa na maelekezo hayo. Ukisoma Waebrania kuanzia sura ya 4 mpaka sura ya 16 kuna maelekezo hapo yameelekezwa. Kwa hiyo mwenye dhambi anapotenda dhambi alitakiwa alete mnyama, na mnyama yule anapomleta anafika anamuungamia dhambi zake, anaweka mikono yake juu ya kichwa chake na kuungama dhambi alizozitenda. Halafu akisha kumaliza kuungama zile dhambi, yule mnyama alikuwa anachinjwa, na anapokuwa amechinjwa damu yake inakingwa. Sasa katika damu hapa kulikuwa kuna maelekezo tofauti. Kama ni damu ya kiongozi, yani kama ni kiongozi ametenda dhambi ameleta yule mnyama, damu yake ilikingwa, kisha ikachukuliwa, kuhani akaichukua akaingia nayo kwenye chumba cha kwanza, halafu akafika akachovya kidole chake kwenye ile damu, ananyunyuzia kwenye pazia mara 7, kisha anachovya tena ile damu, anagusa kwenye pembe za madhabahu ya kufukuzia uvumba, na anapomaliza hapo anatoka na ile damu anakuja kuiweka tena kwenye, anakuja kuimwaga chini ya madhabahu nje kule kwenye ile madhabahu ya kufukizia uvumba. Lakini kama yule aliyeleta yule mnyama, kama ni mtu ambaye sio Sio kiongozi katika taifa, yeye damu yake ilichinjwa na kukingwa, halafu inawekwa kwenye pembe ya madhabahu ya kuchomea sadaka za kuteketezwa, halafu nyingine inamwagwa chini. Lakini kama ni ile kondoo pia ni ya taifa zima la wana wa Israeli, kwamba wote taifa zima wametenda dhambi, yule kondoo alichinjwa na damu yake ikachukuliwa ikapelekwa kwenye pazia, inanyunyuziwa mara saba, halafu inawekwa pia kwenye ile madhabahu ya kufukizia uvumba, kisha inakuja inawekwa vile vile katika ile madhabahu ya kuchomea sadaka za kuteketezwa. Sasa hii damu ambayo ilikuwa inaletwa maana yake ni nini? Ndicho tutakachokuwa tunakizungumzia hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana watu wengi hawajui hata kwa nini Yesu alipaswa atoe damu yake ili tupate kutakaswa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio tunachokizungumzia hapo sasa. Tuangalie leo kwa mapana damu, kwa nini Yesu ilibidi atoe damu yake na kwa nini wale wanyama walikuwa wanatoa damu yao. Sasa unisomee kwanza, tuanze na kitabu cha Mambo ya Walawi sura ile ya 17. Tuanzie hapo.
Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 17 Na ule mstari wa 11.
sura ya 17 mstari wa 11.
Neno la Mungu linasema, Kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu.
Nasemaje? Sasa Mungu alifundisha hapo akasema hivi, uhai wa mwili u katika hiyo damu. Ndiyo.
Nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu.
Nami nimewapa hiyo damu juu ya madhabahu
ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu.
Ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu.
Kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi.
Damu hiyo ilikuwa inafanya upatanisho kwa ajili ya nafsi. Hata ukiishia hapo. Kwa hiyo tumepewa maelekezo kwenye hicho kitabu kwamba uhai huwa uko katika damu. Sasa niwaulize, nani ambaye alishawahi kuona hapa mtu amekufa? Umeshawahi kuona? Umeshawahi kuona? Naona wengine ni wazembe kwenda misibani eti. Hujawahi kuona? Sasa kama ulishawahi kuona mtu ameshakufa, ulishawahi kumuona mtu amekufa ana damu? Yaani amekufa lakini hata ukikata kidole hivi damu inatoka.
Hapana.
Ushawahi kuona? Maana yake nini? Ile damu imeondoka. Kwa hiyo maana yake uhai umefanyaje?
Umekoma.
Ni kwamba jinsi ambavyo tumeumbwa sisi wanadamu na wanyama wote, uhai wetu upo katika damu. Na ndio maana mtu akiishiwa damu ikaisha kabisa, huyo ni marehemu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ndio maana wana wa Israeli pia waliambiwa, hata Nuhu aliambiwa ukisoma ile Mwanzo 9 kwamba watu wasile damu. Kwa sababu gani? Sababu ya kwanza tumeambiwa hicho kwenye hicho kitabu cha Mambo ya Walawi kwamba sababu ya kutokula damu ni kwamba ile damu walipewa kwenye madhabahu iwe ya kufanya upatanisho. Lakini sababu ya pili ya kuzuiwa kula damu ni kwamba uhai wa mnyama ulikuwa katika ile damu. Kwa hiyo hata kama mnyama akiwa ni mgonjwa, ugonjwa upo kwenye nini?
Kwenye damu.
Kwa hiyo unapokula unajiletea tu wewe shida. Ila sababu kuu ya kwanza tumeambiwa ile damu tulipewa katika madhabahu ili iwe ya upatanisho. Kwa hiyo hiyo hatujapewa kwa ajili ya kula. Kwa hiyo sasa kwa nini sasa mnyama alikuwa anachinjwa huyu wa kafara? Kwa sababu ni hivi, si tumeambiwa uhai upo katika damu?
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mtu ambaye anatenda dhambi alikuwa anatakiwa afe. Somee Warumi 6:23.
Kitabu cha Warumi sura ya 6 na ule mstari wa 23. 6:23 kitabu cha Warumi. Neno la Mungu linasema.
Nasemaje?
Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti.
Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti,
bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Kwa hiyo mtu ambaye alitenda dhambi alitakiwa afe. Na tumeona Biblia katika Mambo ya Walawi 17 imetuelekeza hivi, uhai wa mtu upo katika damu. Kwa hiyo maana mtu ili afe damu yake
inatoka.
Sasa ina maana ilitakiwa sasa huyu mtu ambaye ametenda dhambi alikuwa anatakiwa afe. Sasa Mungu kwa sababu alikuwa ametupenda na kutufanyia upatanisho kwa ajili ya dhambi zetu, mnyama yule anayeletwa na yule aliye na dhambi, au ni kondoo au ni mbuzi, anafika sasa anaungama, anaweka kichwa chake nani, mkono wake kwenye kichwa, anamuungamia yule mbuzi, anasema hivi, mimi nimetenda dhambi, sasa ninaungama dhambi zangu, kwamba kama ni mzinzi au kama ni mwizi, kwamba mimi ni mwizi, sasa dhambi zangu nazihamishia kwa huyu mbuzi. Halafu yule mbuzi ndiye anazichukua zile dhambi za huyu aliyeungama. Sasa anapozichukua huyu mbuzi, si mshahara wa dhambi ni mauti?
Ndio.
Sasa huyu mbuzi anatakiwa afe. Sasa anapokufa wanamchinja, wanakinga ile damu ambayo ndiyo uhai. Kwa ile damu inapokingwa, ule uhai unapelekwa kwenye pazia, kwenye pazia lile ambalo lilikuwa linatenganisha kati ya chumba cha patakatifu na patakatifu sana. Ile damu inapowekwa pale na ile damu inapowekwa kwenye madhabahu, ni kuonyesha sasa kwamba yule ambaye alitenda dhambi, kwa sababu kwenye hekalu chumba cha pili kulikuwemo na sanduku la agano, ambalo sanduku hilo lilikuwa limebeba mbao mbili za mawe, ambazo mbao mbili hizo zilikuwa zimeandikwa amri 10 za Mungu. Kwa hiyo mwenye dhambi ni kwamba alikuwa amekosa juu ya amri hizo. Kwa hiyo damu inapopelekwa kwenye pazia ni ushahidi wa kwamba yule aliyeharifu sheria hii, ambayo hii sheria haibadiliki na ni njema na ni ya haki, yule aliyeiharifu amekufa. Sasa kama amekufa, ushahidi wake ni upi? Ni hii damu. Maana tumeambiwa hiyo damu ni uhai, si ndio? Sasa ule ushahidi unawekwa hapo kwamba yule aliyetenda dhambi ushahidi wake ni huu hapa kwamba amekufa. Sasa kitu ambacho nataka unielewe sasa, kwa sababu somo letu linazungumzia damu ya Yesu. Huyu Yesu, huyu kondoo au huyu ng'ombe aliyekuwa anachinjwa zamani kwa ajili ya wenye dhambi, yeye hakuwa ana uwezo wa kuwaokoa wenye dhambi. Hebu nisomee kitabu cha Waebrania sura ile ya 9.
Kitabu cha Waebrania Sura ya 9.
sura ya 9. Utanisomea mstari
wa kwanza.
Hapana, sio wa kwanza. Wa 13.
Wa 13. Neno la Mungu linasema.
Nasemaje?
Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe walivyonyunyuziwa wenye uchafu hutakasa hata kusafisha mwili.
ndio ndio
Mstari wa 14. Tarudia.
Subiri kwanza. Subiri kwanza. Ulirudia hilo fungu maana naona wengine walikuwa wanafunua funua, na ninajua kama tukisoma tu halafu wao hawajafika na nikaanza kusema maana yake hapo nitakuwa nimewaacha. Sasa wameshafika 9 Waebrania mstari wa 13, soma.
Neno la Mungu linasema, kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe walivyonyunyuziwa wenye uchafu hutakasa hata kusafisha mwili. Mstari wa 14.
Sawa.
Basi si zaidi damu yake Kristo ambaye
Basi. Kwa hiyo ile damu ya mafahali na mbuzi yote hiyo ilikuwa inafanya, ilikuwa inatakasa kwa sababu ya kipindi hicho, kwa kuwa Wale wanyama walikuwa wanawakilisha kivuli cha yule atakayekuja kuchinjwa. Utasoma kwa muda wako Waibrania 8 mstari wa 5, inasema kwamba zile huduma zilizokuwa zinafanyika katika patakatifu zilikuwa ni kivuli, zilikuwa ni kivuli, na kwa kuwa zilikuwa ni kivuli, zilikuwa zinamwakilisha Yesu ambaye ni kondoo ambaye anachukua dhambi za ulimwengu. Katika kitabu cha Yohana 1 mstari wa 29.
Kitabu cha Yohana sura ya kwanza na ule mstari wa 19.
29.
29. Neno la Mungu linasema.
Nasemaje?
Neno la Mungu linasema.
Nasemaje?
29. Neno la Mungu linasema siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake.
Yohana 1:29. Endelea.
Akisema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu.
Akisema, Kwa hiyo Yesu ndiye aliyekuwa akiwakilishwa na wale wanyama waliokuwa wanachinjwa wanatolewa damu zao. Yesu ndiye aliyekuwa anawakilishwa, maana yeye ni mwanakondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Angalia andiko hilo linasema yeye ni mwanakondoo aichukuae dhambi ya ulimwengu. Na tunaona kule wanyama walikuwa wanachukua dhambi ya mwenye dhambi, wanaibeba wao, wanachinjwa, wanakufa kwa ajili ya hatia ya yule mtu aliyetenda dhambi, na wanapokufa kwa ajili ya huyo ndipo upatanisho ulikuwa unafanyika. Kwa hivyo Mungu alipotupenda sisi wenye dhambi akaamua kumtoa mwanaye ambaye hakutenda dhambi ili yeye aje achukue dhambi za watu. Tena Biblia inasema kwamba dhambi za ulimwengu. Hivi hapa sisi tulioko hapa wote tuko kwenye ulimwengu?
Ndio.
Tuko kwenye ulimwengu.
Ndio.
Sasa Yesu alichukua dhambi zetu, na Yesu alipozichukua zile dhambi zetu akafa yeye mbadala wa sisi tufe. Unajua hii sayansi usipoielewa haupati wokovu. Kwa sababu gani? Si Yesu alikuwa hana dhambi?
Ndio.
Kama yule kondoo aliyekuwa analetwa kwenye madhabahu, na yeye alikuwa hana dhambi.
Alikuwa hana dhambi.
Sasa yeye yule kondoo, kwa kuwa tena waliagizwa hivi, yule kondoo anayeletwa awe hana ila yaani alikuwa hana dosari yoyote.
wala waa,
Na makuhani walitakiwa wanapopokea yule kondoo wa sadaka wamchunguze. Soma tu vizuri Kumbukumbu la Torati. Walikuwa wanachunguza kwamba alishawahi kugombana, labda akakwaruzwa na pembe. Wakiona ana alama yoyote, weka kando, huyu hafai. Na alitakiwa awe wa mwaka mmoja, ambaye hata kama ni ng'ombe awe ni wa mwaka mmoja, ambaye hajawahi kuhangaika majarubani huko kuvuta lijembe akakwaruzwa akafanya nini, hana ila wala dosari, ndio alikuwa anafaa kuchinjwa. Ndivyo kama Yesu alivyokuja, na yeye alikuwa hajawahi hata kumuona mke wa mtu akamtamani, hajawahi hata kutamani mali ya mtu, hajawahi hata kupigana na mtu, hata kumtukana mtu. Huyo ndiye alifaa, maana alikuwa na haki kuwapatia wenye dhambi haki. Kwa hiyo kilichofanyika ni hivi, Yesu alichukua dhambi zetu, yeye akatupa maisha yake yenye haki, tukapata haki. Bwana asifiwe.
Amina.
Ndio sababu, ndio maana ya kuzichukua dhambi za ulimwengu. Nisomee kitabu cha Petro wa kwanza mstari wa kwanza, sura ya kwanza na mstari wa 19 na 18 hadi 19. Yaani Petro ya kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 na 19.
ndio Tasoma.
Soma.
Mstari wa 18 na 19.
Soma.
Tasoma. Tasoma kama ilivyoandikwa. 18 19, neno la Mungu linasema.
Nasemaje?
Nanyi mnafahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo.
Sisi tulikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, Hatukukombolewa kwa fedha Kwa nini hatukukombolewa kwa fedha?
kwa fedha au dhahabu. au dhahabu.
Tumeshasoma, tumeona kwamba kwa sababu uhai upo katika damu. Sasa kwa sababu uhai upo katika damu na mtu aliye hai ndiye ametenda dhambi, Na sheria inamtaka mwenye dhambi afe, fedha isingeweza kulipa madai ya sheria. Maana sheria inahitaji aliyeivunja afe. Mungu aliposema hakika mtakapokula mtakufa, ndivyo ilivyokuwa. Aliyetenda aliyekula lile tunda alitakiwa afe. Sasa Mungu hakuhitaji tena hela kwamba nimekula bana, sasa ngoja nikupe 500,000 hapa unisamehe. Maana sheria ilisema hakika utakufa.
Kufa.
Kwa hiyo ilihitajika afe, fedha isingeweza kulipia. Kilichokuwa kinahitajika pale ni uhai wa aliyekosa. Soma, endelea.
Mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu.
Kwa hiyo hatukukombolewa kwa vitu viharibikavyo, fedha na dhahabu. Ndiyo, endelea.
Mstari wa 19, bali kwa damu ya thamani
Mstari wa 19, bali tulikombolewa kwa damu ya thamani
kama ya mwana kondoo asiye na ila,
kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa.
asiye na waa, yaani ya Kristo.
Damu ya malaika, damu ya nani haikufaa pia, maana mwenye haki na aliyetakiwa afe ni mwana wa Mungu, ndiye alikuwa na haki ya kuwakomboa walimwengu. Kwa hiyo huyo ndiye aliyetakiwa, alikufa maana alikuwa na haki, ndiye alistahili kutupa sisi uzima. Kwa hiyo utanisomea kitabu pia cha Yohana, cha waraka wa kwanza wa Yohana na sura yake tu ile ya kwanza na ule mstari wa 7 hadi wa 9.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 7 hadi wa 9.
Ndiyo. Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, bali tukienenda nuruni
Nasemaje? Ndiyo.
kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu
Sawa. Sawa. Na damu yake Yesu mwana wake,
mwana wake yatusafisha dhambi yote
damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi
yote.
Yani hiyo haikuacha kitu, maana uhai wa Yesu ulitoka. Yesu akafa. Alipokufa akawa ametimiza madai ya sheria. Kwa hiyo uhai wake ule aliyokuwa nao alitupatia sisi, na mauti tuliyostahili kufa sisi akaichukua yeye. Na hivyo, na hapo ndipo wana utatu wanapaswa tu kuelewa kwamba aliyekufa ni mwana wa Mungu na wala Mungu hakufa. Na kama huyo Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu mmoja, basi maana yake ni kwamba kifo cha pale msalabani Kalvari kilikuwa ni maigizo. Maana Biblia inasema Mungu hakufa. Lakini kama kilikuwa ni maigizo, hakistahili hicho kifo kumwokoa mwenye dhambi. Maana sheria ilihitaji mwenye dhambi afe. Na kwa hivyo hata yule aliyeichukua ile dhambi alihitajika afe, uhakika kufa, damu itoke. Sasa maana yake Mungu wa utatu hawezi kuokoa sasa. Hawezi kuokoa maana hakufa. Alijifanya kuwa Lakini Mungu wetu ambaye alimtoa Yesu, Yesu alikufa hakika.
Amekufa.
Amina.
Na baada ya siku tatu, na siku ya tatu alifufuka.
Amina.
Uhai ukawa umepatikana kwa damu ya mwana wa Mungu iliyotoka kwa uhakika kwa ajili ya kuondoa dhambi. Nipende tu kusema kwamba pasina kumwaga damu palikuwa hapana ondoleo. Soma Waebrania 9:22.
Kitabu cha Waebrania 9
22.
na ule mstari wa 22.
Kwa hiyo watu inabidi waelewe kwa nini tunapambana kuondoa fundisho la utatu. Kwa sababu fundisho la utatu limeharibu kafara ya Kristo.
Ndiyo.
Fundisho la utatu limeharibu ukombozi ambao ulifanyika.
Ndiyo.
Maana inabidi fundisho la utatu liigize kwamba Yesu alijifanya hakufa. Kwa hiyo hata alipokuwa analia Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu, alikuwa anajifanya, maana ndo yule yule Baba tu, ndio yule yule. Sasa hiyo lazima ipingwe.
9:22.
Kitabu cha Waebrania sura ya 9 na mstari wa 22, neno la Mungu linasema, Na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo.
Inasemaje? Sawa. Sawa. Pasipo kumwaga hakuna Kwa sababu kwa kweli ile damu ya mwenye dhambi ilitakiwa itoke.
damu ondoleo.
Sasa pasipo na kutoka, huyu mtu alikuwa hajafa. Kwa hiyo lazima Yesu alitakiwa damu yake itoke kuashiria kwamba amekufa, na bila kutoka damu mtu hafi. Na kwa hivyo Yesu alikufa cha ukweli, damu ikatoka na ondoleo la dhambi likapatikana. Kwa hiyo mwana wa Mungu alikufa kwa ajili ya dhambi za ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nataka nikupitishe baadhi ya matukio ambayo Yesu aliyapitia katika mateso yake ili tupate kuona ya kwamba ni gharama kubwa iliyofanyika kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu, na tutakuwa tunahitimisha. Maana mimi huwa natamani watu waelewe, na wakishaelewa si kazi ya kujifunza inaisha. Kielewa tu kazi ya kujifunza inaisha. Isomee Yohana 19 mstari wa 16.
19 Yohana 16. 19 Yohana 16.
Tuangalie kidogo mateso ya Yesu jinsi yalivyofanyika. Unajua watu wanasema kwamba ni kama tu Mungu alijifanya fanya, yaani hilo. Soma
Kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 19 na ule mstari wa 16.
Soma mpaka 19.
Neno la Mungu nasema, basi ndipo alipomtia mikononi mwao.
Hebu soma vizuri.
Basi ndipo alipomtia mikononi mwao ili asulubiwe.
Kwa hiyo akamtia mikononi mwao ili asulubiwe,
nao wakampokea Yesu.
Nao wakampokea Yesu.
Akatoka hali akijichukulia msalaba wake.
Akatoka hali akijichukulia msalaba wake
mpaka mahali paitwapo fuvu la kichwa.
Wakafika mahali paitwapo fuvu la kichwa,
au kwa Kiebrania Golgotha.
Sawa.
Mstari 18.
18.
Wakamsulubisha huko.
Wakamsulubisha huko.
Na wengine wawili pamoja naye.
Yesu akasulubishwa na wengine wawili,
mmoja huku na mmoja huku.
Mmoja huku na mmoja huku.
Na Yesu katikati.
Na Yesu katikati yao.
Mstari wa 19.
Mstari wa 19.
Naye Pilato akaandika anwani.
Pilato akaandika anwani,
akaiweka juu ya msalaba.
Ndiyo.
Imeandikwa Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi.
ndiyo, Hiyo maandiko yameandikwa ili kutuonyesha kwamba kweli alisulubiwa mwana wa Mungu. Alisulubiwa, ni yeye ndiye alisulubiwa, ili tupate kujua sasa kama Yesu hakufa, hakusulubiwa, maana yake na sisi tusingepata ondoleo la dhambi. Hebu nisomee pia kitabu cha Marko 15. Somee kitabu cha Marko 15, utaanzia kusoma mstari ule wa 29 mpaka 32.
Injili kama ilivyoandikwa na Marko Mtakatifu sura ya 15 na mstari wa
29.
29. Na Mungu nasema, Nao walikuwa wakipita njiani,
ndio. Alipokuwa Yesu anachukua msalaba wake,
nao nitarudia. Nao waliokuwa wakipita njiani wakamtukana, wakatikisa tikisa vichwa, wakisema, aha, wewe mwenyewe kulivunja hekalu na kulijenga katika siku tatu.
ndio, Basi watu walimdhihaki wakasema, wewe ndiwe mwenye kulivunja hekalu na kulijenga kwa siku tatu, jiponye kwa nafsi yako, shuka msalabani. Na wakuu wakamdhihaki wao kwa wao pamoja na waandishi wakisema, aliponya wengine, hawezi kujiponya mwenyewe. Kristo mfalme na ashuke sasa msalabani, tutamwamini.
Mstari wa 30.
Acha tu. Kwa hiyo hata waliokuwa namuona waliendelea kumdhihaki wakasema, huyu hawezi kujiokoa mwenyewe. Biblia inaandika visa hivi kutuonyesha kwamba kweli kabisa hata hawa watu waliokuwa namuona Kristo waliona kabisa kwamba amenasa, hawezi kujichomoa, inabidi tu afe.
Na wakawa wanamdhihaki kwamba hawezi kujiokoa mwenyewe na nini na nini. Lakini pia ukisoma Mathayo 27 utaona walimvika taji la miiba, wakampiga na marungu vichwani, wakamtesa hivyo. Na ukisoma kitabu cha Luka, labda nimalizie kitabu cha Luka tu kwa sababu naona muda wangu umeyoyoma. Luka 23.
Kitabu cha Luka 23.
Nitasoma mstari kuanzia wa 44. Anasema kwamba hata ilipokuwa yapata saa 6 kukawa giza juu ya nchi yote hata saa 9, jua limepungua nuru yake, pazia la hekalu likapasuka katikati. Yesu akalia kwa sauti kuu akisema, E Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Alipokwisha kusema hayo, alikata roho. Unaona andiko hilo? Alafu wewe useme, unajua Yesu hakufa kabisa, alikuwa anaigiza. Kwa hiyo Mungu aweze kutujalia, kwa sababu kweli aliyekufa ni mwana wa Mungu. Tulikuwa tunazungumzia damu ya Yesu. Kwa hiyo ili kukujengea uelewa hivi, pasipo kumwaga damu hapakuwa na ondoleo. Na wewe basi upate kujua, bila damu ya Yesu hausafishwi dhambi ulizo nazo. Kwa hiyo inabidi ufanye mapatano, na tumefundisha tulipokuwa kwenye mikutano tukasema hivi, ambayo hiyo mikutano tunahitimisha leo, tukafundisha tukaonyesha katika Biblia ya kwamba Yesu yuko katika hekalu la mbinguni akituombea kwa ajili ya upatanisho, na tulisoma vitabu vingi, na kwa hivyo tunakusihi na kuwasihi watu waendelee kutambua kwamba tuko katika saa ya maombezi. Baada ya Kristo kufanya ukombozi, alipaa akaenda mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu akiwa anatuombea. Na kwa kuwa damu ilikuwa inaletwa katika pazia kwenye hili hekalu la duniani, na ndipo kuhani anaingia mara moja kwa mwaka kwa ajili ya kuondoa, kupatanisha hiyo damu na kumaliza ile huduma. Utasoma tu kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 16 na utasoma Waebrania sura ya 8, utaona kwamba Yesu ameingia mbinguni akiwa na anafanya ile huduma. Kwa hiyo amepeleka ushahidi wa damu yake mwenyewe kuonyesha katika hekalu la mbinguni kwamba amekufa, amechinjwa kwa ajili ya wenye dhambi. Nitamalizia, muda wangu umeisha. Nitamalizia fungu moja kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza na ule mstari wa 6 unisomee hapo.
Kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza na ule mstari wa 6 Neno la Mungu linasema.
ndio ndio. Linasemaje?
Na kutufanya kuwa ufalme.
Ndio.
Na Wa 5.
mstari wa 5.
Tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa, na mkuu wa wafalme wa dunia.
sawa, Sawa.
Yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake.
Yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kristo anatuosha dhambi zetu kupitia kwa damu yake. Hakuna njia nyingine ya kuoshwa dhambi bali ni kupitia kwa damu ya Yesu, na tunaoshwa pale ambapo tunapomwamini. Maana injili inapohubiriwa iliagizwa kila atakayeamini na kubatizwa ataokoka. Kwa hiyo mtu anapoamini na kubatizwa anaoshwa dhambi zake kupitia kwa damu ya Yesu. Na ndio maana kitendo cha kuzamishwa ndani ya maji ni mtu anakufa, anazikwa na kufufuka pamoja na Kristo. Kwa hiyo unapokufa na Kristo, ni damu yake ndiyo inayokusafisha. Mungu atujalie somo hili tulielewe kwa mapana yake, ili na sisi tuwe miongoni mwa wale tunaosafishwa dhambi zetu, tunaosafishwa dhambi ili tupate uzima wa milele.
Amina.
Bwana wabariki.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Alikuwa ni mwinjilisti.